Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa habari kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ninayekualika siku ya leo ni mimi Shakira Rashid. Tafadhali tuwe mwanzo mpaka tamati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo tarehe 17 Juni mwaka 2020 amechukua fomu za kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM ili kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Mheshimiwa Rais Magufuli amechukua fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma na amekabidhiwa fomu hizo na Katibu Mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali Kakurwa aliyekuwa pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara ndugu Rodrick Mpogolo na Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Uchumi na Fedha Dr. Frank Haule. Akizungumza baada ya kukabidhiwa fomu hizo na kulipia ada ya shilingi milioni 1, Mheshimiwa Rais Magufuli ameshukuru CCM kwa kumpa fomu hizo na amewaomba wana CCM na Watanzania wote wamwombee katika safari yake ya kuomba ridhaa ya kuipeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro hicho cha kugombea kiti cha urais. Na mtazamaji, tukiweka kando taarifa hiyo, ikiwa leo ni maadhimisho ya hali jangwa na ukame duniani, mdau wa mazingira kutoka Chuo Kikuu Makerere nchini Uganda, Lilian Mpondachuma anaeleza madhara yatokanayo na ukame na kutoa ushauri nini kifanyike ili kuzuia janga hilo. Kwa taarifa zaidi tuungane naye mwandishi wetu Aisha Salum.
Kwa majina naitwa Lilian Mpondachuma, ni mwanafunzi wa Makerere University, nafanya Biomedical Laboratory Technology na pia ni mdau wa mazingira. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya kidunia ya kupambana na hali jangwa na ukame, ni siku ambayo imetungwa kimataifa ama imewekwa kimataifa kupambana na hali ya ukame inayozidi kuendelea duniani na ukuaji mkubwa wa jangwa. Hii ni kutokana na ongezeko kubwa la watu duniani na ongezeko kubwa la matumizi ya ardhi ama mazingira kwa namna moja ama nyingine.
Naam, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuzingatie katika kuepuka na ukame?
Kwa siku kama ya leo, kabla ya kuangalia vitu vya kuepuka kwanza ukame, kwa sababu ukiangalia generalize ni siku ambayo haitambuliki kwa watu wengi, hususan kundi kubwa la wanafunzi ambalo wao ndo wanaipokea elimu moja kwa moja. Ilibidi siku kama ya leo iwe mikononi mwao, lakini ingekuwa vizuri sana kama taifa ama taasisi husika zingejilenga katika kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na hili janga, kwa sababu inapotokea leo atapata elimu leo, lakini inakuwa ni kitu cha kupita. Kitu cha kutokea mara moja kwa mwaka ni rahisi kusahaulika kuliko kitu ambacho kinatiliwa mkazo kila siku. Kwa hiyo kwanza tungesisitiza katika kuelimisha jamii namna ya kuyahifadhi mazingira, kuepukana na jangwa na hali ya ukame.
Naam, ni kuna madhara gani ambayo yanatokana na hali ya ukame, japo wengine wanajua ni shida ya chakula tu?
Okay, ukiachana kwanza na shida ya chakula, hali ya ukame inaleta mambo mengi sana. Inachangia katika magonjwa. Hali ya ukame vile vile inasababisha kuwepo kwa ongezeko la wakimbizi, kwa sababu watu wanakuwa wanahama makazi yao kutoka sehemu moja ambayo haizalishi kukimbilia yale makazi ambayo at least yanaweza yakazalisha. Lakini vile vile janga la ukame linasababisha katika mazingira zaidi ama kisayansi zaidi, janga la ukame linapunguza ongezeko la mvua ama linapunguza uzalishaji wa mvua katika eneo husika. Kwa hiyo ukame unaleta vitu vingi sana. Kama hapo kwenye magonjwa, magonjwa ni mengi, unakutana kama yale maeneo mengi yenye ukame ndio yawe yanaongezeka kwa kuwa na joto, na sehemu ikisha kuwa na joto maana yake kuna yale magonjwa hatarishi mengi yanakuwepo. Kwa hiyo ukame una athari kubwa nyingi sana zaidi ya janga la njaa.
Unatoa ushauri gani kwa serikali pamoja na kwa wadau wengine kuhakikisha swala hili kwa miaka ijayo linakuwa ni historia?
Swala hili kuwa historia inawezekana kwamba tukaacha nyuma kabisa, lakini kulifanya jambo historia maana yake halimaanishi kwamba tuache kupambana dhidi ya hali ya ukame na hali ya jangwa, kwa sababu kwa Umoja wa Mataifa Kwenye malengo yao ya mwaka 2030 waliopanga janga, tukiongelea swala mazingira lipo kwenye lengo la 15 ama tunaweza kusema goal 15 ambayo inaongelea hasa hasa mazingira. Kwa hiyo kusema hili swala liwe historia inawezekana, lakini tukijikita zaidi katika namna ya kuimarisha mazingira, kuyaboresha mazingira, kuyalinda mazingira, kutafuta mbinu rafiki za kutumia mazingira. Tunahitaji mazingira kwa namna kubwa, na ukuaji na ongezeko la watu limezidi kuwa kubwa, matumizi yanakuwa makubwa, lakini tukitumia matumizi mazuri ya mazingira tunaweza tukayalinda vizuri.
Shukrani sana Aisha Salum kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis amewataka watumiaji wa barabara ya Dunga kuitumia barabara hiyo kwa uangalifu. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Hilda Swai.
Ameyasema hayo huko Dunga wakati alipokuwa akifungua barabara ya Dunga ambayo ilifungwa kwa muda wa miezi miwili iliyopita kutokana na kujaa maji yaliyosababishwa na mvua kubwa za masika zilizonyesha. Amesema kamati ya usalama ya wilaya hiyo kwa pamoja imeridhishwa baada ya kufanya ukaguzi na kuona umuhimu wa kufungua kwa kufuata utaratibu maalum wa kuweka alama za tahadhari kwa watumiaji wa njia hiyo pamoja na uwepo wa askari wa kutoa mwongozo wa usalama barabarani.
Haya, tuko hapa katika eneo la Dunga, skuli ya Dunga, ambapo kwa kipindi takriban miezi miwili sasa eneo hili lote lilikuwa limejaa maji na halipitiki. Kamati ya usalama ya wilaya ilikuja katika kipindi kile, na kwa kuiona ile hali tuliagiza kwamba njia hii ifungwe, na kwa kushirikiana na mkoa tukaamua kuanzisha njia mbadala ile ya Mgeni Haji Kitumba, ambayo tunaishukuru serikali kupitia mfuko wa barabara ilifanyiwa ukarabati wa haraka haraka na ikarahisisha mienendo ya safari, magari ya abiria na watu binafsi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa kupitia kule. Lakini sasa hivi hali kama tunavyoiona kidogo inaridhisha, maji yameshatoka na barabara. Nitamke kwamba kamati ya usalama ya wilaya imejiridhisha na leo tunaifungua rasmi, lakini tahadhari tulizozitoa wenzetu wa kikosi cha usalama barabarani waendelee kuwepo kuziongoza gari kupita vizuri.
Bi Hamida amewaomba wananchi kuwa waangalifu wakati wa kutumia barabara hiyo hasa nyakati za usiku na kuagiza viongozi wa sekta ya afya ya wilaya hiyo kupiga dawa kwa maeneo yaliyokauka maji.
Lakini tunajua kuna nyakati za usiku matumizi ya barabara pia yanaendelea, na kwa kipindi hiko hapa kutakuwa giza, na kwa hali ilivyo, manake waendeshaji wa magari na vyombo vingine vya barabarani wanatakiwa kuwa na tahadhari hali ya juu, kwa sababu kama tunavyoona pembezoni huko maji yapo na yanaweza akaleta ajali. Lakini huku pia njia imelika pembeni, imelika, inahitaji kujazwa. Kwa hiyo haya tutashirikiana na wenzetu wanaoshughulikia ujenzi na uhifadhi wa barabara waje waiangalie sasa, pamoja na kwamba walikuja wakati iko kwenye maji na ile kamati ambayo serikali iliiunda. Sasa hivi wanao uwezo wa kuja tena kufanya tathmini kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa halmashauri ili kuona tuna kitu gani tunaweza kufanya. Lakini barabara kiilivyo inaonekana inapitika, lakini kitaalamu watakuja kuendelea kufanya tathmini. Tunajua umuhimu wa hii barabara na ndio maana kamati ya usalama ya wilaya leo imeamua kuifungua, lakini kwa tahadhari. Tunajua umuhimu wake, lakini pia tunaomba wale ambao bado wanaendelea wanaweza kutumia barabara ile ya Mgeni Haji Kitumba waendelee, kwa sababu sasa iko katika hali nzuri. Kama tulivyosema, serikali ilitengeneza kwa haraka takriban wiki moja tuna sasa inaweza kukidhi mahitaji ya kwenda na kurudi katika kuingia katika wilaya ya Kati. Kwa hiyo wale ambao lazima watumie njia hii tunaomba watumie, lakini wale wengine ambao hata wakitumia ile ya Mgeni Haji waendelee kutumia kule mpaka hapa maji yatakapokwisha kabisa.
Nao watumiaji wa barabara hiyo Bwana Juma Haji pamoja na Hamisi Faki wameshukuru uongozi huo kwa kufungua barabara hiyo, kwani ilikuwa inawapa usumbufu mkubwa wa kuzunguka kwa masafa marefu na kuwataka watumiaji wengine kufata mwongozo unaotolewa na serikali juu ya matumizi sahihi ya barabara hiyo.
Jina langu mimi Hamis Faki, dereva gari ya mzigo hii.
Kwa kweli nashukuru sana kwa barabara yetu kufunguliwa ya mkoa wetu wa wilaya. Kwa kipindi ambapo ilifungwa kidogo ilikuwa tunapata usumbufu na zunguruka masafa marefu, lakini sasa hizi alhamdulillah tunashukuru kwa hili, na panapohitajika ukarabati basi ufanyike ili tuweze kufanya shughuli yetu bila usumbufu. Wito wangu kwamba tunapoona barabara imefungwa basi tusiwabishi, tufuate taratibu ya serikali. Baadaye itapofunguliwa kama hivi basi tutafanya shughuli yetu kama kawaida.
Tulikuwa tunapata tabu kwa sababu ya njia, tulikuwa tunataka kwenda zetu Kidimni tu hapo tupite kwa Kiboje huko tuzunguka tuje Kidimni na hali shortcut tu. Kwa hiyo tumefurahika kwa njia kufunguliwa. Naomba serikali tufanye utaratibu hapa kidogo ile kutujengea mazingira mazuri.
Asante sana Hilda Swai kwa taarifa hiyo, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Serikali za Mitaa na Idara Maalum, Shamata Hamisi amewataka viongozi na watendaji wa mkoa Kusini Unguja kujitathmini utekelezaji wa majukumu yao katika kipindi chote cha miaka 5 ambacho wamepewa dhamana ya kuwaongoza wananchi. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Akley Mkumbata.
Akizungumza katika ofisi ya mkuu wa mkoa Tanguu katika kikao cha pamoja kilichowashirikisha viongozi na watendaji wa halmashauri zote za wilaya ya Kati na Kusini, naibu waziri wa nchi tawala za mikoa na serikali za mitaa na idara maalum Shamata Hamisa amesema kuwa viongozi na watendaji wanapaswa kujitathmini kwa namna gani wameweza kuleta mafanikio ya kiutendaji na majukumu yao, hasa katika suala zima la utoaji wa huduma muhimu za kijamii kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ndani ya kipindi hicho cha miaka 5 tulitaka na sisi tujitathmini tulivyoweza kusimamia na hatimaye tukaona kwa kiwango gani tumeweza kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa ndugu viongozi, ni dhahiri kwamba halmashauri ni tegemeo kubwa kwa wananchi walio wengi katika maeneo yetu, na kwa bahati njema sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliona kwamba kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko zaidi ya kiugatuzi, kupeleka baadhi ya huduma nyingine kuja halmashauri, kwa sababu imeona kwamba halmashauri ni eneo ambalo ni rahisi kufikika kwa wananchi walio wengi vijijini.
Aidha, kwa upande mwingine, Shamata Hamisa amesema kuwa kipindi hiki kifupi kilichobakia ni muhimu uboreshaji wa huduma za maendeleo kwa wananchi kuzingatiwa kwa lengo la kuhakikisha serikali yao inabaki madarakani.
Sasa nadhani kipindi hichi umuhimu wake tuhakikishe kwamba tunaondoka salama na tunaondoka vizuri, ili yule atakayekuja kupata fursa ya kugombea ama atakayekuja kumnadi mtu katika maeneo husika muda utakapofika, basi isije kwa wewe ndio kikwazo kwamba ulifanya mambo ya ajabu ajabu. Wakati huu kipindi hichi kifupi, tufanyeni kazi kwa kuongeza ufanisi wa majukumu yetu. Wakurugenzi, ongezeni bidii ya kuchapa kazi, na watendaji tuongezeni bidii ya kuwasimamia kipindi hichi kilichobakia. Madaktari tunawapongeza, lakini wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hadi leo mimi najiuliza nilipopita pale ndani, najiuliza kumbe bado mpaka hivi bastola bado vipo. Unaambiwa shusha gari, vioo, tuna take temperature yako ili tukuruhusu ndani ya mkoa wetu, wewe ndio kafanya kazi zako salama. Hakuna mkoa hata mmoja ndani ya Zanzibar hii unapokwenda ukazuiliwa kwa sababu unataka kuchekiwa afya yako, ni jambo jema sana. Mwanzo wengi walikuwa na usumbufu, lakini mimi mwenyewe binafsi niko willing kufika pale nikashusha vioo haraka, kwa sababu nijitambue kwenda kukwenda vipi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed amesema kuwa suala la kufanyiwa tathmini kwa viongozi, watendaji na watumishi wa umma lina umuhimu wa kipekee, kwani viongozi wanatambua majukumu yao katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Sisi tumefarajika sana kwa ujio wako, na kama walivyotangulia waliopita kwamba utumishi wako katika wizara hii yetu kwa kweli umetusaidia kutuongoza. Wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa monitoring and evaluation, unasimamia na kutathmini. Kwa hiyo ninaamini kuwa taarifa utakayoipata leo itakusaidia kwenda kufanya tathmini juu ya hali halisi ya utendaji wa serikali za mitaa nchini. Na sisi kwa vile ni watumishi wa umma tuko tayari kutathminiwa kwa vyovyote vile ambavyo tumemudu kuweza kufanya.
Hata hivyo, watendaji nao wamezungumzia mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha mwaka 2015 na 20, ambapo wamesema kuwa ukusanyaji mapato na kuimarika kwa huduma za kijamii licha ya kukumbana changamoto kwa upande wa ukusanyaji wa mapato.
Lakini hadi kufikia mwaka 2018 2019 tumekuwa na uwezo wa kukusanya milioni 854 ikiwa kama ni makusanyo yetu. Hata mwaka huu tunaenda nao, tulipanga au tutarajia kukusanya bilioni 1 ikiwa kama ni mwendelezo wa ukusanyaji, lakini kwa bahati mbaya huenda tusifikie hicho kiwango kutokana na mpangilio uliopo wa misitu.
Kidogo wilaya ya Kati tuliathirika pale ambapo kulibadilishwa utaratibu wa kukusanya mapato yanayotokana na mali yasiyorejesheka. Sasa nilikuwa nataka niseme tu kwamba katika vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie pia, na pengine katika muda huu mfupi tunaweza tukapiga mbio, basi tuone kwamba tunarekebisha kidogo pale, ili halmashauri kama taratibu zinavyotaka, katiba na sheria zote zile kwamba tukusanye wenyewe, basi pengine tukianza Julai tuanze kukusanya wenyewe kama tulivyokusanya mwanzo, ili tuweze kudhibiti vizuri yale mapato. Na tukiangalia hata wale ambao wanachangia hizo, wale madereva na mautingo wanaochangia hizo kwenye mali yasiyorejesheka, wao wenyewe wanatuambia mnajichanganya wenyewe, kwa sababu hapa saizi ndio tunapiga zaidi.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, moja kwa moja sasa tuhamie katika habari za kimataifa. Serikali ya kansela wa Ujerumani imeidhinisha bajeti ya pili ya ziada ya euro bilioni 62.5 katika juhudi za kupambana na mporomoko wa uchumi uliosababishwa na janga la virusi vya korona. Kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa, tuungane naye Mariam Ahmed.
Serikali ya kansela wa Ujerumani imeidhinisha bajeti ya pili ya ziada ya euro bilioni 62.5 katika juhudi za kupambana na mporomoko wa kiuchumi uliosababishwa na janga la virusi vya korona, na inafikiwa wakati kukiwa na bajeti nyingine ya euro bilioni 156 iliyopitishwa mwishoni mwa Machi. Hatua hiyo bado inahitaji kuridhiwa na bunge la Ujerumani, Bundestag. Wakati huo huo, kituo kimoja cha televisheni ya Ujerumani kimeripoti kuwa Ujerumani itarefusha marufuku ya mikusanyiko mikubwa yakiwemo matamasha na maonesho hadi mwishoni mwa mwezi Oktoba kutokana na janga la korona. Televisheni hiyo ya NTV imetaja waraka uliotayarishwa kwa ajili ya mikutano ya Kansela Angela Merkel na mawaziri wakuu wa majimbo 16. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa litachagua leo wanachama watano wapya wa Baraza la Usalama kwa mwaka 2021 na 2022, huku mapambano yakiwa kwenye viti vya nchi za Magharibi na Afrika. Kenya na Djibouti zinawania kiti kimoja, wakati kwa upande wa Magharibi mataifa matatu Canada, Ireland na Norway wanagombea viti viwili miongoni mwao. Kenya ina uungwaji mkono wa Umoja wa Afrika, lakini Djibouti imesema inapaswa kupata kiti hicho kwa sababu Kenya ilishawahi kushiriki kwenye Baraza la Usalama katika miaka ya nyuma pamoja na kanuni za kupokezana. Mataifa yote mawili yanaangalia majukumu yao ya kusaka amani katika eneo la Pembe ya Afrika pamoja na michango yao katika operation za kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Katika eneo la Asia Pacific, India ambayo imekuwa ikijaribu mafanikio kushinda kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama linalotanuliwa, imejihakikishia kiti kwa sababu inagombea bila kupingwa, kama tu ilivyo kwa Mexico katika eneo la Amerika Kusini na Caribbean. Kufuatia wiki kadhaa za maandamano ya kitaifa tangu kifo cha George Floyd, Rais wa Marekani Donald Trump amesaini amri ambayo imesema itahimiza utendaji kazi mzuri wa polisi, lakini hakutaja kuhusu mdahalo unaotokota wa kitaifa kuhusu ubaguzi wa rangi ukichochewa na mauaji wa Marekani mweusi mikononi mwa polisi. Trump alifanya mazungumzo ya faragha na familia za baadhi ya Wamarekani weusi waliouawa katika makabiliano na polisi na kusema kuwa anaomboleza pamoja nao. Amri hiyo ya rais inatoa ufadhili kwa idara polisi kote nchini humo na inapiga marufuku mbinu ya mapolisi kumgandamiza mshukiwa kwa njia inayomfanya asiweze kupumua kama hatua ya kumdhibiti, ila tu ikiwa maisha ya polisi yako hatarini. Amri hiyo pia inahimiza mafunzo zaidi kuhusu miongozo ya Kutumia nguvu na pia ukusanyaji wa taarifa au data za polisi ambao wamejihusisha na mienendo mibaya. Trump amesema wanapaswa kuachana na mbinu za zamani ambazo zimefeli na kwamba kinachohitajika sasa si hofu na migawanyiko bali kuimarisha suala la kuzingatia sheria na kuziletea jamii pamoja.
Na mtazamaji, mkusanyiko wa Dira ya Michezo Kimataifa naye Bahati Mwavipa ndio unatufikisha mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Shakira Rashid, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.